La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 22, juma la tatu, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli, ile sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 7 na ile aya ya 10. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko, ile sura ya 3 aya ya 22 hadi ya 30. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Yesu akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote. Bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele, kwa vile walivyosema, ana pepo mchafu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, katika somo la Injili tulilolisikia, nawaalika tutafakari juu ya ukuu wa Mungu. Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Mungu, anadhihirisha ukuu huo kwa kuwaponya wagonjwa wengi, kuwarudishia faraja waliokuwa na misiba, na hata pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakilia na kumkiri yeye kuwa ndiye mwana wa Mungu. Tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Marko ile sura ya 3 aya 10 hadi ya 12. Kupitia miujiza hii mingi inadhihirisha wazi kuwa Yesu alianza rasmi kazi ya kuukomboa ulimwengu kutoka katika utumwa wa dhambi. Ni kazi aliyotumwa na Mungu, kazi ya kumkomboa mwanadamu na kuleta wokovu kwa ulimwengu mzima. Wapendwa katika Kristo, kama Mungu alivyomtoa mwanae wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo kwa kusudi ili kwa damu yake awe njia ya kuondoa dhambi, ndivyo alivyotuumba mimi na wewe kwa kusudi maalumu. Hivyo kwa nafasi hii nawaalika tujitafakari undani wa maisha yetu tukimshirikisha Roho Mtakatifu ili tuweze kutambua ni nini kusudio la Mungu katika maisha yetu, na tumwombe Roho huyo atujalie ujasiri wa kutimiza mapenzi yake Mungu. Yesu Kristo anapofanya miujiza na kuwaponya wengi, waandishi wameonekana kuingiwa na wivu kwa kuwa mkutano mkubwa ulimfuata Yesu. Hata jamaa zake waliposikia hayo, walikwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Katika somo tumesikia waandishi wakijaribu kuufifisha uwezo mkuu wa Yesu Kristo kwa kutangaza kuwa ana Beelzebuli na kwa nguvu za huyo pepo mkuu huwatoa pepo na kufanya miujiza mingine. Ndugu zangu wapendwa, katika harakati zetu za maisha, tunapodhamiria kutimiza mapenzi ya Mungu, yawezekana tukakumbana na changamoto zinazotusonga ili tusiweze kutimiza wajibu zetu kwa Mungu na kwa kanisa. Yawezekana watu wetu wa karibu, yawezekana mwenzangu katika ndoa, ndugu yangu wa damu, mfanyakazi mwenzangu au rafiki yangu wa karibu ndiye mtu wa kwanza asiyenielewa, ndiye asiyetambua nafasi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu, ndiye anayepambana kwa hali zote ili kunikwamisha nisiishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Wapendwa, swali la Yesu Kristo kwa waandishi, awezaje shetani kumtoa shetani? Ndilo jibu na mwongozo wetu katika maisha, katika kutenda kwetu. Kutokana na swali hili tunajifunza kuwa si kwa nguvu za giza tunaweza kushinda uovu, bali kwa nguvu ya Mungu na uwezo wa Roho Mtakatifu tunaweza kuushinda uovu wote na daima kutenda yampendezayo Mungu. Ni mfano wa Mfalme Daudi katika somo la kwanza, aliyezidi kuwa mkuu hata kuipiga ngome ya Sayuni, kwa kuwa Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Ndugu zangu, nawaalika tujitafakari, kwa nini tunamtafuta Kristo? Huenda mkutano walimfuata Yesu Kristo kwa kuwa aliwaponya na alifanya miujiza mingine mingi. Lakini kwa nini namtafuta Kristo? Wapendwa, kumekuwa na wimbi kubwa la Wakristo wanaohama dini na kuitafuta dini iliyo na Mungu wa miujiza. Wamesahau kuwa hata kitendo cha kulala na baadaye kuamka sio haki ya mtu bali ni muujiza. Wakristo tunapaswa kuona ukuu wa Mungu hata katika maisha yetu tunayoona ni ya kawaida. Miujiza isitufanye kukosa utulivu wa kiroho hata tukakosa kumheshimu Roho Mtakatifu atendaye kazi ndani yetu, bali miujiza itusaidie kukua daima na kusimama imara katika imani yetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Fortunatus Bwire wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,